Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Taifa Jipya? Hapa niko na mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Dr. Josephat Gwajima. Kama awali nilivyoambia kwamba siku ya leo nipo kwenye ziara ya mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Dr. Josephat Gwajima. Hongera sana.
Asante sana.
Mheshimiwa, kwa haraka haraka maanake naona una haraka. Hivi mpaka sasa umeshatembelea mashina mangapi?
Kwanza hata kabla ya mashina nimetembelea kata zote za jimbo la Kawe.
Ndio.
Nimetembelea mitaa yote, mitaa 54.
Ndio.
Nimetembelea matawi yote ya Chama cha Mapinduzi, matawi 79.
Ndio.
Na si zaidi ya hapo tu, kwenye kutembelea matawi ya Chama cha Mapinduzi niliyakuta baadhi ya matawi hayana ofisi.
Ndio.
Nimejenga ofisi za Chama cha Mapinduzi kubwa, ofisi 42. Kati ya ofisi hizo sio mabanda, lakini nimejenga ofisi moja unakuta ina ofisi ya chama, ofisi ya UWT, ofisi ya wazazi, ofisi ya UVCCM na ukumbi wa mikutano, lakini ni 42.
Ndio.
Nimeanza mashina tangu mwanzoni kabisa mwaka huu.
Ndio.
Sasa hivi nina mashina jumla kwenye jimbo la Kawe kama 1001. Sasa hivi nimetembea mashina kama 758 hivi, na leo niko kata ya Wazo, mtaa wa Madale, na kwenda shina kwa shina. Tangu asubuhi leo nimeingia hili shina sasa la tisa na kwenda kumalizia angalau kwa siku moja napiga mikutano 10 kwa siku. Kazi iendelee, Mama Samia oye!
Oe, ukiacha tu hivyo, wewe ni msukumo upi ambao umekufanya mpaka uanze kufanya ziara hii ya shina kwa shina? Manake ni ziara ambayo ni tough sana, lakini kwenye ziara hii hamna matumizi ya magari. Sasa ni nini kimekusukuma mpaka kuamua kufanya ziara ya shina kwa shina?
Kwanza ziara hii sio tu kuwa na hela na kuwa na nguvu pia. Kwanza mbunge ni mwakilishi wa wananchi, kwa hiyo ni muhimu kuwajua wananchi unaowakilisha, ujue shida zao, barabara zao, umeme wao, maji yao, maisha yao, wanakaaje. Kwa hiyo mimi nimeamua mimi nitembee, niwaone wananchi, nione barabara zao, nijue shida zao, nione magumu yao na nionane na wao. Lakini jambo zuri zaidi ni kuonana na mabalozi. Mabalozi ndio wapiganaji wa Mheshimiwa Rais, wapiganaji wa mbunge, wapiganaji wa diwani, ndio wanachokilinda chama huku chini. Lakini pia nina ndugu zangu wana rede, nilianzisha michezo ya rede. Jimbo la Kawe lina mashina kama 1001 hivi, kwa hiyo na kila shina lina timu ya rede ya watu 20. Kwa hiyo ukifanya 1000 mara 20 tuna kama wanarede 20,000 hivi ambao wao kwenye jimbo la Kawe, na wote nimewapa jezi na wote wamesajiliwa kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo rede tu tukipiga kula mambo yanakwenda sawa sawa kabisa. Tunasubiri mtu yoyote aje kwenye serikali ya mtaa tumtandike mpaka atoke vumbi, na wajue kabisa kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni jabali kweli kweli.
Ndio. Jabali kweli kweli.
Asanteni sana.
Asante sana. Bana, mpenzi mtazamaji wa Taifa Jipya, huyu hapa ni mbunge jasusi la mbinguni Askofu Dr. Josephat Gwajima ameweza kutoa machache tu kwenye mengi ambayo ameyafanya, lakini pia jinsi unavyomuona hapa tangia asubuhi maji hayajanyweka, chakula kijalika, lakini kazi inaendelea. Bana, endelea kuwa na sisi mwanzo mwisho Taifa Jipya. Asante.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa preform 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge, wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420.